Mimi ni mkurugenzi mtendaji Mohamed Janabi. Sasa kilichotukusanya hapa leo ni kwamba kupitia wenzetu wa General Electric Healthcare Africa na jumuiya ya radiolojia ya North America tumekuja Muhimbili kupokea mashine ya mammogram ambayo inaitwa Sonography Precisma. Sasa labda nielezee kidogo kiufupi, maanake nilieleza kwanza kwa lugha ya Kiingereza. Mashine za mammogram ziko Tanzania chache kwenye hospitali yetu Ocean Road na private Aga Khan huko, lakini nini utofauti mkubwa? Mashine hii ambayo imegharimu milioni 800, maana ni dola karibu 320,000 na kitu hivi, ni kwamba nini tofauti? Hii ni mashine ya kwanza Tanzania kwa sababu kama mlivyoona pale chini na wale ambao hawakupata nafasi, ni kwamba sio kwamba tu itafanya ugunduzi au screening kwa ajili ya saratani ya matiti au breast cancer, lakini katika sehemu hiyo hiyo ni kwamba tukigundua kwamba labda kuna uvimbe ambao unatutia wasiwasi, pembeni yake kuna mashine ambayo itakufanyia biopsy, itachukua kinyama. Sio kama ile tena unapangiwa siku nyingine uje uchukuliwe kinyama. Kwa hii ni advantage kubwa sana ya hii mashine, na ni mashine ya kisasa kabisa kwa sababu itatuwezesha kutizama ziwa katika 3D. Kwa hiyo hamna kipande ambacho hatutakiona cha upande wa ziwa. Na lingine muhimu pale mmeona kwenye station yetu, kitu kingine ambacho tumeongeza vile vile kutoka huko kwa General Electric ni kwamba kutakuwa na ultrasound machine. Sasa kwa nini tunachanganya hivi viwili? Kwanza ile kutuwezesha kuchukua biopsy, kwa sababu tutaweza kuweka dawa, tutawapunguzia kina mama kwenda kufanya kipimo kingine cha MRI. Huhitaji kufanya kipimo cha MRI kama tunaweza kuweka contrast hapo hapo au ile dawa. Kwa hiyo zile modality tatu zote zinazotumika duniani kuweza kugundua kwamba wewe una tatizo la ziwa la saratani, zote zitafanyika katika chumba kimoja hapa kwetu kwenye hospitali ya Taifa. Na hii ndio maana ya kuwa na hospitali ya Taifa. Maana yake nini pale? Ni kwamba tunaweza kukufanyia, kama tuna wasiwasi, kukufanyia vipimo vyote vitatu. Tunaweza tukakufanyia mammogram, tunaweza kutumia hiyo mashine nyingine ambayo inatoa contrast na kuchukua biopsy na ukafanyiwa ultrasound. Na kwa utaalamu uliokuwepo duniani itakuwa ngumu sana kuikosa saratani kwa vipimo vyote vitatu. Huhitaji vipimo vyote vitatu, lakini pale itakapobidi, tunapoona kwenye historia na kukupima kwamba hapa labda lazima tu kuna kitu, hata kama tumekikosa kwenye modality ya kwanza. Kwa hii mimi naomba tena kwa niaba ya wenzangu hapa kwenye hospitali ya Taifa, kwa ni wafanyakazi wenzangu hasa kwenye kitengo chetu cha radiolojia, Wizara ya Afya na Serikali Kuu ya Awamu ya Sita, kushukuru sana katika uwekezaji huu.